Majambazi wanaendelea kutatiza juhudi za kuimarisha usalama katika maeneo ya Baringo Kusini na Baringo Kaskazini. Hiyo jana, maafisa wa polisi walivamiwa adhuhuri walipokuwa wakishika doria katika eneo la Kapkechir. Polisi wawili waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali moja Nakuru. Mwili wa afisa aliyeuawa unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha Nyahururu.
Tumeuliza swali Mungu kwamba kimbilio letu ni wapi?
Hii leo katika kituo cha biashara cha Kabel,
Tukaona kwamba familia hizi
ibada ya wafu ya watu sita waliouawa wiki jana imehudhuriwa na familia, jamaa, marafiki na viongozi.
Sisi kama wale wazazi ambao tumefiwa na watu wetu, kama kuna wakora wale wanashirikiana kati yetu, na hii wakora ianze itolewe.
Mambo ya kutembea chini katika terrain hii yetu ni mbaya na watu wataangamia. Hata mkileta askari ambao wametrain kiasi gani, na hao ni watu ambao wamekaa hapa kwa hii mamilima na mabonde, watamaliza watoto ya watu.
Cyrus Kimosop, Laban Kibet, Wilson Chirchir, Alex Changwony, Ronald Cherutich na Thomas Chesang waliuawa katika maeneo ya Kasiela na Sinon. Mauaji hayo yalisababisha wakazi wahame kwa kuhofia usalama wao. Mshirikishi wa Bonde la Ufa alizuru eneo hilo na kuamuru majambazi wapigwe risasi na kuuawa. Viongozi wameiomba serikali ya kaunti itenge mfuko wa fedha wa kuwasomesha watoto katika maeneo yaliyoathirika.
Wanahitaji a special kitty, wanahitaji support specially ya kulipia watoto yao bursary na ya kuweza kuwapea humanitarian support. Ile bursary ambayo tunapata haitoshi, ile humanitarian support ambayo tunapata pia haitoshi.
Hii shida sio shida ya county ama national ama siasa ama mrengo fulani. Hii shida ni shida ambayo inataka kuleta sisi pamoja tukiwa serikali yote mbili na viongozi wote wa Baringo.
Rais ya Kenya, hii watu wanaouawa leo tunaweka kaburi watu sita, watu saba, na wewe rais uongei, na sisi ni watu wa Baringo ambao unajua.
Tunauliza serikali kuu pia itoe ile pesa ya emergency. Kuuliza president yetu ahakikishe kwamba pesa ya emergency inatumika katika sehemu hii.
Baada ya ibada ya wafu, kila familia ilichukua mpendwa wake kwa ajili ya mazishi yaliyofanywa katika maeneo tofauti. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24, kaunti ya Baringo.